Wasanii wa fani mbalimbali hapa nchini, waandishi wa habari pamoja na wanamichezo wapatao 300 wanatarajiwa kuutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge inayojengwa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili Morogoro hadi Dodoma. Hatua hii inakuja mara baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kutoa fursa hii kwa wasanii hao kujionea kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuwajengea Watanzania reli ya kisasa.
Sasa nimeona ni vyema pia na nyinyi kama wasanii, wacheza mpira, wanariadha mkatumia fursa hiyo. Mimi kwa upande wangu nimeandaa kidogo mabewa ya kutosha.
Naam mtazamaji, ama kwa hakika ahadi imetimia, na hapa msemaji wa wasanii hao Steve Nyerere anathibitisha namna walivyojiandaa.
Na wakati naongea haya tayari standard gauge huko watu wanafanya kazi kwa kishindo sana. Sasa sisi kama wasanii ni wawakilishi, sisi nao ni wabunge wawakilishi, lakini wasanii wabunge wawakilishi wa wananchi. Kuna wajimbo na sisi wa wasanii wawakilishi. Maana unapozungumzia Asha hapa, Asha Baraka sio wa Dar es Salaam tu. Iringa wanamjua, Mbeya wanamjua, Singida wanamjua. Ukimzungumzia Malkia hapa Khadija Kopa ndio usiseme. Ukimzungumzia King Dodo balaa, ukimzungumzia Dude shida. Kwa hiyo tunaenda kuwawakilisha wenzetu, vijana wenzetu kwamba hii ndio standard gauge ilipofikia hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akishirikiana na mkurugenzi mkuu wa Railway wameweza kutatua na wameweza kutekeleza. Sasa siku ya Alhamisi ya kesho kutwa, siku ya Alhamisi ya kesho kutwa, narudia hapo, siku ya Alhamisi ya kesho kutwa
Katika hatua nyingine, Steve Nyerere ameyagusia makundi ya wasanii hayo yatakayokwenda kushuhudia mradi huo.
tuna kundi la Bongo Movie, alafu tuna kundi la Bongo Flava ambalo jana Shilole kiongozi wao Barnaba kwenye Bongo Flava, wako wengi sana watakaoenda wakiongozwa na kundi la Wasafi, nao watakuwepo na itarushwa live hiyo siku hiyo balaa. Kuna kundi la comedy ambalo litaongozwa na Mkude Simba pamoja na The Comedy moja. Kuna kundi la basketball ambao nao wametupa majina, nao watakuwepo. Tuna kundi la football, tuna kundi la heading ngumi, alafu tuna sarakasi, watu wa sarakasi, alafu tuna kundi la ma DJ, ma DJ watu wa kuscratch, yo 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 yo, wapo. Tuna kundi la ma MC, alafu tuna kundi la singeli.
Kaimu meneja uhusiano kutoka shirika la reli nchini, Jamila Mbaruk, amesema kuwa lengo la TRC na serikali ni kuhakikisha treni ya kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro inaanza kufanya kazi ifikapo mwisho wa mwaka huu, yani Novemba.
Lakini sasa hivi sio ndoto tena kwa Watanzania. Tayari tuna reli ya kisasa na muda si mrefu treni za umeme zitawasili kwa ajili ya kuanza kuoperate kwa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Na kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro ni dakika 90 tu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani tutaokoa muda kwa upande wa wananchi wa Tanzania na shughuli zetu zitakuwa kama zimerahisishwa katika ufanisi.
Baadhi ya wasanii wakapata nafasi ya kuzungumzia safari hiyo.
Sasa sisi kama wasanii tunataka tuone kwa vitendo hii standard gauge ambayo inatengenezwa, ni mradi mkubwa unatengenezwa kwa kodi za Watanzania. Watu hawana hela mifukoni. Tungekuwa tunapiga kelele hizi hela zinakwenda wapi? Lakini zile hela zinakwenda kwenye miradi mikubwa kama huu. Sasa wasanii wote tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Makonda kwa kutukutanisha pamoja na sisi tuweze kwenda kuangalia kwa macho yetu.
Amefanya mengi, sisi sote tunayaona, ila ni ya chama anatekeleza. Ukenda Morogoro, Magufuli utamkuta. Sisi haya mambo tushaimba zamani na kila siku tunaimba, kwa maana hata sina haja ya kusema, maana tukisema tunaambia wanasiasa, sio wanasiasa, tunasema kile ambacho kipo. Lakini kinachonifurahisha zaidi, mara nyingi tunakuwa tunaimba kwa kuambiwa imbeni hapa, umeona treni sina nini, lakini sasa hivi tunaenda kuihakikisha wenyewe kabisa. Maana yake tukirudi tunahadithia iko hivi, iko hivi. Kwa hiyo ina maana kile tunachokiimba tumekitekeleza.
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu.
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu.
Sasa basi, hiyo ndio itakuwa slogan yetu.
Naam mtazamaji, ni wazi kuwa hii ni reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu. Hapa ni kazi tu.